Okay.
Tumenipata bana.
Sure.
Sasa mimi nipo katika mwendelezo wa hiki kitu ambacho mshikaji amekizungumzia back in the day.
Yeah.
Na walisema kwamba bwana, huyu mwana ambaye wewe ambaye ametusanua basi of course kwamba leo ikiwa ni chungu cha 20 kama sio 21. Mshikaji wetu Conboi basi ametokea tena hadharani kuzungumzia mchongo ambao upogo. Walisema kwamba mwana yuko soba siku ya 20 time hapa mshikaji wangu.
Mhm.
Mshikaji anakuambia ni hivi, toka mwezi mtukufu wa Ramadhani uanze mpaka time hapa hii imekuwa big time sana kwake yeye, sababu ni kwamba zile taratibu za mfungo amezifuata nini kiroho safi, alafu kwamba mpaka time hapa ambapo nabonga na wanangu wa The Infotainment ieleweke ni hivi, mshikaji wetu Conboi basi ana siku ya 20 mpaka sasa hivi maswala mazima ya matumizi ya bange nini nini ameshaachana nazo.
Sure. Mihadarati. Yeah, kwenye ones and twos bana, wanasema kwamba maana halisi ya mfungo ni kwamba basi unajipa likizo na yale mazoea ya kawaida. So kuna vitu ambavyo huenda unavifanya siku zote, lakini unaamua kwamba bana, kwenye wakati kama huu kuna mambo ambayo basi inabidi yapungue.
Yeah.
Unajua, ndio maana masuala mazima basi ya sometimes hiyo milo kupungua na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hivyo kuna aina nyingi sana za fasting, yani kwamba kuna aina nyingi za kufunga. Wengine wanafunga hawali chakula, wanakula matunda peke yake au wanakunywa maji peke yake, unajua. So kulingana basi na terms, lakini pamoja na imani yako ambayo unayo, ndugu zetu whether Waislamu lakini pamoja na Wakristo ambao wako kwenye Kwaresma, kila mmoja wapo basi kwa nafasi yake anaweza kaona kwamba ni namna gani basi ambavyo anaweza akaseto, yani kwamba mambo gani ya kupunguza kwenye huu wakati ambao basi tunasema kwamba ni wakati mzima basi ambao watu wanataka kutulia, lakini pamoja na hivyo kumeditate, kumrudia Mungu na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba mambo yanakaa proper.